Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Katika Mirindimo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi asema kiongozi wa ODM Raila Odinga amemaliza risasi zake za siasa. Si hayo tu, kuna mwalimu mmoja huko Mbeere aliyechanganya Kiswahili na Kikamba kwa mpigo wakati kina mama wakijikumbusha mchezo wa utotoni. Paul Nabiswa anapasua mawimbi haya ya vichekesho kwenye makala uyapendayo ya Mirindimo.
Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ziarani Nairobi. Anajulikana kuwa ataondoka afisini karibuni, ila sasa mikoba yake ataitoa kwa tahadhari.
Mimi haja yangu, wengine wanawaambia Uhuru anataka kutawala. Mimi najua mwaka ujao mimi naenda nyumbani. Mimi sina shida na hiyo. Sina shida. Lakini nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba wale ambao wataendelea hawatakuwa watu ya kunyanyasa na kuibia wananchi. Ama ni namna gani wenzangu?
Katika mkumbo huo huo, kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi anasema risasi za Raila Odinga zimekwisha.
Sasa tukimuona tunamwambia sasa, ndugu, wacha na sisi sasa tujaribu risasi yetu. Mimi bado niko na marisasi kadhaa. Yako ilikuwa moja. Lakini saa zingine tunaona dalili ni kama anaanza kusema wacha aombe bunduki ya mwingine tena afyatue ingine. Sasa lakini tutampembeleza pole pole, si namna hiyo?
Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Tukiwa bado siasani, mbunge wa Nyali Mohamed Ali aliingia bungeni na silaha.
I've noticed Ali is carrying something, the Honorable Ali, in his back. If that is a gun, then we are not safe.
A gun?
Mr. Speaker, allow me to surrender.
Hata hivyo alikuwa na majigambo hata zaidi.
I think, Mr. Speaker, this is a bad manners for a member, honorable member of parliament. Rather than talking to you, he is making it a tanga-tanga affair. Mr. Speaker, sir, the law of this country allows each and every member to apply for a licensed gun.
Tuelekee Malindi, kulikuwa na shughuli ya kuwasajili vijana kwa jeshi. Baadhi wakapata kisulisuli kutokana na mchakato huo. Na huko Matunda katika kaunti ya Kakamega kulikuwa na maandamano kumuhusu afisa mmoja wa polisi ambaye anadaiwa kuwasumbua vijana wa kiume kama yeye mwenyewe.
Mheshimiwa King'ang'i mwakethia we mubye kubande chikoni na wewe kalikanga kwa sanda.
Haya, tuende kwa walimu. Kuna Kiswahili na Kiswakamba.
Alikuwa wanaongea hapa, si watu wa ati mtu anatafuta mini score hapa. Hata si mshahara.
Mwalimu wa shule ya St. Stephen's Kisilu akisema Kiswahili ambacho kinakaribiana na Kikamba,
Wamesema ukweli, ukweli utu. Ama ile unasema kinanga umbanga.
na akamiminia sifa kwa dhati mbunge wa Mbeere Kusini Geoffrey King'ang'i.
Aya, 1 2 3, makofi ya King'ang'i. Yado, yado, kilasi, na pesa ingine na masomo na ile inakuja. Funga, fungua.
Tumalize na kina mama ambao wanakumbuka zama zao katika michezo ya kitoto. Paul Nabiswa, Mirindimo.